Sheng Medi, unatambua Sheng Medi na ni street hustle, street lingo na street swag. Leo tuna host an up and coming designer, brand name yake ni Shalom Streetwear. Nimemnao, nimemkemba, nimedigi form yake, nimedigi style yake, ikabaki tumemlink. Karibu show bro. Tupatie intro kiasi.
Inaitwa Weekly ama OTF. Weekly ama OTF. So lakini Shalom mtaani. So like my name is
Unaweza karibia mic kiasi ukaongeza sauti na uka amp hiyo sauti, energy, leta energy bro. Unajua kumenyesha lakini leta hiyo energy bro.
nilikuwa nasema naitwa Weekly ama OTF. Yeah, and my brand is Shalom. Shalom Streetwear.
Yeah. So, styling ilihapenaje kwako? Uligrow ukiwa unajua unapenda kustyle ama iliaje ukaanza style?
Hii happened nikiwa high school.
Yeah.
Yeah. In high school nilikuwa na like nachora sketches and stuff.
Yeah. Unachapa na sketches kinoma. Ulikuwa unafanya arts ama?
Art.
Ulikuwa unafanya arts and art and design.
Art and design.
Alafu ulianza lini kuna
So after high school, nikalink up na mama yangu, akanifundisha kushona, then nikakuja nikajifunza sasa.
kuchora So bro kwa hiyo alikuwa anashona.
Yeah, alikuwa tailor.
So alikuwa ndo alifunza design ya ku sketch, kunani, kuchonga,
Kusketch nilikuwa najua, so ilikuwa tu kushona.
kwa kushona. So your kind of style is called upcycling.
Yeah.
So ebu to break it down, upcycling, what's upcycling and yeah.
Like in my case, reusing fabric. So una get like unapata kind trouser, you go and reuse and unapata new designs kutumia tu trouser.
So unabuy kutoka kutoka
Mi huenda soko Gikosh.
unajita tunachukua vitu kibichi, si ati unaanzia scratch kwa kutengeneza shell yenyewe.
No.
So that is like upcycling.
Yeah, that's upcycling.
So una enhance,
Una exactly, una enhance.
Okay, so apart from upcycling, kuna style gani ingine unafanya?
Kusema upcycling si like kunini pekee. Iko na different ways kama kuprint na hiyo ya kuenhance kwa kama patches na nini na kudye.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hizo mimi ndo nafanya.
So unafanya dyeing, mapatch, maprinting majorly. So far imekuwa easy starting out as an upcoming ama designer, ama imekuwa na challenges hapo?
Kuna challenges juu like ka capital yangu ya kwanza niliuliza my parents wakanipea. So like from there nikajibuild tu.
Yeah.
Yeah. Challenges juu like ka capital yangu ya kwanza niliuliza my parents wakanipea.
Yeah. Yeah. Yeah.
So like from there nikajibuild.
Yeah. So far how is it going? Mboka inajipa ama vya?
Nimeona tu ameanza kutambua hiyo.
Watu wameanza kutambua luku. Okay. That regard, unajua hatuwezi kuwa tunaongea juu ya design. Tupeleke tu hiyo pizza hii. Like umevaa nini kuanzia kwa kigaga hadi chini?
My feet. Okay. So tukianzia kwa kiatu, hizo ni maprada. So like tuja ni leather, red leather. So tuna sweater na vest and glasses.
Unaweza sema ni brand nini Prada, trouser ni brand gani?
Haina like jina specific, nilianua tu Gikosh.
Ulikebagiko chorea.
Bana.
Naona pia ni umetoa tu yani uptown kinoma.
Ni kujua tu hizo mazabi.
Ni nakuwa na test pia. Okay, so unadigi brand gani sahi za fashion?
Za majuu ama za Kenya?
Tuanzie majuu sahi.
Majuu. Majuu kuna Louis Vuitton,
Kuna Louis.
Louis Vuitton.
Ni nengi.
Ingine maybe Dior.
Ndio.
Majuu I think ni hizo mbili tu ni bamba.
Alafu Kenya. Yeah. Yeah.
Nairobi. Oh, Nairobi Noise ako IG. Aha.
Kuna Weriki, wako wengi.
Where Ricky, Nairobi Noise, check out
Kuna hii Siso, I think, sijui kama umeiona.
kuna Siso.
Siso.
Sijainao huyo. Sijainao.
Utaangalia tu.
So okay, Kenyan industry fashion sionagi kuna ma event kibao za fashion ama unacheki kama kuna Nairobi, kuna New York Fashion Week, kuna Paris Fashion Week, unacheki hata Nigeria kuna Fashion Week, lakini Kenya hatuna hiyo wave ya fashion as such.
Niliona. I think ni venye bado hatuja unite as designers. But kuna ingine niliona juzi, ilikuwa tu event bado ya fashion huku Nairobi. So like watu wanaanza kuchanuka.
Watu wafanye more of those. So unaona more events, more vitu kama hizo ndio zita up game yetu ya fashion ndani ya Kenya. Haraka.
Exactly, vitu kaa hizo.
So that would be the way to go. Okay, wacha tufanye a little fun like quiz.
Okay.
So tuseme umeachwa kwa island na umepewa option ya unaweza ni either ubebe, ni either ubaki na sewing machine yako ama ubaki na tinza yako, unachukua gani?
So hii mashini yangu.
Eh? Sewing machine. Hiyo ilikuwa easy. Okay, alafu ngoma sahii unasikiza ngoma gani sahii kwa playlist yako?
Kwa playlist.
Nipatie tatu. Nipatie tatu.
Kuna Brooklyn, hadi I think kuna fulani umeona
Aha, I guess so, I guess. Nimeona toja fulani ulikuwa inspired na Brooklyn Boys.
Brooklyn, kuna Kardinali.
Ah. Ah. So kati ya wacha tuseme bado unaachiwa ngoma ya Wakadinali ama Brooklyn ndani ya island. Unachukua gani? Why?
I'll go with Brooklyn.
Brooklyn all day. No, sana. So music is it part of your inspiration ya venye unapiga ku nani ku design? Ngoma ni inspiration?
At the time tunacheki ukiangalia maybe music videos, unaangalia maoutfits zao, then unapata like another similar idea on a mix, unacheki.
Yeah. Yeah. So apart from music, inspiration nyingine unatoa kutoka wapi?
Nasema maybe nature.
Nature?
Ukiangalia ka hizi pants zangu za sunflower, sijui kama umeziona, hizo zilikuwa inspired by nature. I think surrounding too.
Alafu nimeona kuna design zako zingine like umechukua like design za kiumajuu, lakini sasa ume upcycle. Thoughts zako ni gani hapo na as far as authenticity? Is it okay with you kuchukua design za watu wengine alafu unachukua ni cover yako? Kama nimeona kuna pants fulani za Chromax, zile msalaba ni hiyo Chromax pants, ume imprint hiyo kwa nani, kwa design zako. So what's your idea, what's your take hapo as far as authenticity?
I think
Unafaa kuwe authentic na original, unajua.
okay hapo.
Lakini ni design kali pia, umeweka different twist. Kama niliona ni pari msalaba pari pari, umefanya different twist. But what's your take still?
I think hiyo design tu ilinibamba nikasema let me go for it. But okay, nikifanya design ka hiyo ni make sure nime mention the brand, so like watu wasikuwe confused na what I'm doing.
So sasa hii unapiga strictly streetwear ama strictly?
Yeah, streetwear pekee.
So aujioni kama ukidiversify kwenda kwa ma red carpet looks, ma ball gowns hivi, ma Grammy looks, vitu kama hizo, nacheki ma events, yani look fisa ya event ka unacheki ma dresses na nini. Unaona ukienda hiyo kuchukua hiyo lane?
Design tu ilinibamba nikasema let me go for it.
Ah.
But okay, nikifanya design ka hiyo ni make sure nime mention the brand, so like watu wasikuwe confused na what I'm doing.
Ah. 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 Tuseme in 5 years to come unajiona ukiwa ndani ya hii industry ya fashion? Hey, Dova. I like the drive and the motivation. So what's your biggest motivation daily ukiamka unasema, "Ah, leo nataka kupiga hii hustle leo"?
Nataka I think my biggest motivation, kwanza mi ni msee wa street, unaelewa? So like naona like the challenges watu wanapitia huko and stuff, so like that's what inspires me, like nitoke huko na niweze kuwasaidia.
Yeah. Okay. Umetoka street kabisa.
Unasema umetoka Gata. Kama sio Gata.
Ni gata, si gata, iko hapo katikati.
Iko hapo. So hiyo ndio drive. Okay, Kenya celebrities. Nipatie wawili mwenye unaona umedigi, yani umedigi form yao ya fulani.
Ya luku.
Yeah.
Kuna Butros,
Boti. Aha.
kuna Brooklyn of course.
Brooklyn ameweza the baggy look.
Africa Wizkid. Wizkid. Kuna Burna Boy pia.
Bani.
I think hadi Diamond.
Diamond pia ameweza.
Luku zake ziko fiti.
So tuseme cheki. Luku ni inakuja na do ama pia unaweza piga Claudio na low budget?
Unaweza piga on a low budget. Ina depend. Unaweza piga on a low budget. Ina depend tu
Plug ama taste.
venye taste exactly. Hadi mimi luku zangu ukiangalia si like much that expensive.
Sio expensive. Kweli.
I think ni taste yako.
Taste yako. Peleka wasee na rada place wanaweza pata mtandao ama wanaweza pata luku zako, kladi zako wakihitaji.
Pata Shalom Streetwear. Same to TikTok. Then shop iko Ronga. Yeah.
Uko na a physical store?
It's upcoming. Iko soko bado.
Unaileta juu. Nashukuru sana bro ku love Sheng Medi. Tuna support sana nani upcoming talents na vitu ziko chini ya maji, unacheki vitu zinababwa.
And I appreciate.
Keep up the good work ile unado kwa fashion na itapay off. That was it for episode ya Sheng Medi manze. Unaambia Sheng Medi ni street culture, street fashion and street swag. Catch us in next episode. Naitwa King Kevlex. Nipate IG kwenye king_kevlex, TikTok king_kevlex. Bobo.